Wananchi baadhi ya maeneo wanasema watapiga kura. Lakini kumekuwa na mseto wa maoni ambao kwa mtu ambaye asipokuwa makini yanaweza akamchanganya na asielewe nini cha kufanya. Lakini watu wamebaki kuwa na msimamo wao. Yani tunaona kuna au ni wananchi wa Kyela, lakini kuna vijana Hamisi kutoka Mafinga JKT kikosi cha 841 wao wameshauriwa kuendelea kuishi kwenye misingi ya uzalendo inayoakisi dhana ya umoja na mshikamano wa kitaifa badala ya kukubali kugawanywa.
Kugawanywa.
Hii imekaaje?
Ya, mi nafikiri kwa sababu kundi kubwa ambalo mara nyingi linatumika hasa katika nyakati hizi ni vijana. Lakini sasa hivi limeenda mbali kidogo. Vijana hao hao wamekuwa wakitumia labda mitandao ya kijamii na nafasi mbalimbali zao kama vijana kwa ajili ya kushawishi umma. Lakini kundi hili vivyo mjue kabisa kwamba ni kundi ambalo wakati mwingine huwa linashawishika sana kirahisi, aidha kwa kuahidiwa kitu ama kwa kupewa kitu, lakini mbele yalitazami kwamba jambo litakapoharibika bado tunabaki pale pale, tunabaki pale pale kwenye taifa letu, kwamba wengi wao wanaotumika hawa ni wale ambao wapo hata jambo likitokea lolote watashiriki vurugu, watafanya vurugu, lakini mwisho wa siku watabaki kwenye taifa lao.
Ndio.
Lakini msingi mkuu kwamba vijana wanatakiwa wawe wazalendo, kwa sababu vurugu zitaibuka, sawa, vijana labda wanaweza wakaingia mtaani, lakini tuna serikali kwa mfano
Kwa mfano, yani mfano kama watu wachache ambao wanatamani iwe hivyo, na japo mpaka leo sijaelewa msingi wa kutaka vitu kama hivyo vifanyike kwenye nchi kama ya Tanzania.
watu walikuwa wanatamani hivyo, lakini kikiibuka kitu yeah, kwa sababu misingi ambayo tulijengewa muda mrefu ni misingi ya umoja, amani na mshikamano. Uchaguzi ni jambo la kupita tu, ni la msimu, litakwenda litapita. Lakini vile vile kuna watu wa nje wanatamani yatokee kama yanayotokea katika baadhi ya maeneo ama nchi nyingine, hasa katika nyakati hizi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini msingi ni vijana kusimama, kujitambua kwamba je, huu uchaguzi utakuwa ni wa kudumu, lakini baada ya uchaguzi jua kuna maisha mengine baada ya uchaguzi.
Yanatakiwa yaendelee.